Sasa hivi unaona kabisa sasa hivi hapa Ngorongoro kwa watu waliokubali kuhama wenyewe kwa hiari ni nzuri. Kwa mfano uoto wa asili sasa, ile wanasema nature sasa imeanza kuonekana, kwa sababu sasa tumeona sehemu ambazo wameng'oa miti na tunaambiwa na wataalamu baadaye hii miti inaanza kustawi, itaanza kustawi, na hata eneo ambalo kuwa nakaa zamani wakazi hao kabla hawajaamua kwenda Msomera, hali haikuwa kama hivi kijani tunavyoiona sasa hivi. Mimi tu nawashauri muda na wakati, wasiendelee kupoteza muda, yaani waendelee kujifunza kutokana na wenzao wanavyokwenda kule. Nini serikali imewapangia kule? Nini serikali imepeleka mahitaji maalum? Kwa mfano vituo vya afya, kuna shule, kuna kila kitu kule, mazingira yameboreshwa, maji, huduma zote za kijamii.
Eneo hili na hapa kama unavyoona hapa nyuma kulikuwa na nyumba ambayo inatajwa ilikuwa inafikia thamani ya shilingi milioni 300, na hii nyumba ilikuwa imejengwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na tunashukuru Mungu kwamba mmiliki wa nyumba hii ameitikia wito wa serikali na kuamua kuondoka kwa hiari, na kama unavyoshuhudia kuondoka kwake, maana yake jengo limeondolewa na ile asili kwa maana ya nature katika eneo hili imeanza kurejea.